Bahati nzuri mmepata barabara nzuri, maana katika ujenzi wa barabara kuna barabara zinaitwa za double surface dressing, barabara za lami nyepesi, lakini kuna barabara zingine ni barabara hizi za asphalt. Ninyi mmepata barabara bora. Bahati nzuri mimi nilikuja kukagua hizi barabara wakati zinajengwa, mawe yaliyowekwa, kifusi kilichowekwa, kipimo kwa kipimo. Ndugu zangu watu wa Mpanda, niwaambie mmepata barabara nzuri. Na hii ndugu zangu ni mapenzi makubwa ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Kipindi barabara hazijafika hapa, tulikuwa tunaishi kwenye mazingira magumu sana, matope yalikuwa mengi, barabara zilikuwa na mashimo.
Imani yangu tutaenda kufanya maamuzi sahihi. Na mwenyekiti wa chama, nadhani nguo yako inapendeza sana, ipigieni makofi tafadhali.
Yaani tulikuwa hata kwa muda kutoka Mkazima kuja Kawajense au sokoni unachelewa sana kwa sababu ya miundombinu ilikuwa sio mizuri. Lakini toka barabara zimefika, yani tunamshukuru sana Rais kwa hatua iliyokuwepo.
Tutakiane kila la heri, tuendelee kuchapa kazi kama Mheshimiwa Rais anavyotuelekeza na viongozi wakuu, makamu wa rais na waziri mkuu anavyotuelekeza, tuchape kazi kwa ajili ya taifa letu.
Yaani sasa tunatembea kwa amani, nguo hazichafuki, nguo zina ulivyotoka nyumbani ndio hivyo hivyo unaingia mjini, na hata ulivyotoka nyumbani unaingia hospitali ukiwa katika hali ya kawaida nzuri ambayo iko nadhifu na jinsi ulivyotoka.
Sasa niko tayari kuizindua barabara zetu hizi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ubariki mkoa wetu wa Katavi, ubariki manispaa yetu ya Mpanda.
Kama ulikuwa umepaka wanja, umepaka suruali, umevaa vizuri, inakwenda vizuri. Kwa kweli tunamshukuru sana Dr.
Asante sana kunisikiliza.
John Pombe Magufuli, rais wetu wa awamu ya 5.
Kofi ya kutosha
Hali ya barabara tofauti na zamani, kwa sababu zamani ilikuwa barabara zina mashimo mengi, zilikuwa mbovu, lakini baada ya kupata barabara hizi za lami, mji wetu wa Mpanda umebadilika tofauti kabisa na jinsi ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu hapo zamani zilikuwa na matope mengi, zilikuwa na mashimo, lakini kwa sasa hali imebadilika, na ambapo watu ambao ni wageni akifika hapa Mpanda hawezi kutofautisha na maeneo mengine kama Dar es Salaam, maana barabara zinafanana kama Mbeya, kwa sababu mimi mwenyewe nimezunguka nimeona.
mpaka kwenda Morogoro, hali imeshakuwa ni kubwa zaidi. Na kipande cha pili kutoka Morogoro mpaka kuja hapa Manyoni, sehemu inaitwa Makutopora, wakandarasi wako site. Mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 7 unajengwa kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Piga makofi tafadhali. Lakini reli ile ya zamani, reli ya wahenga, nayo inakarabatiwa. Watu wa Moshi kule walikuwa hawajui reli. Christmas iliyopita watu wameenda Moshi kwa reli ya ambayo ya Watanzania iliyokarabatiwa zaidi ya miaka 18 ilikuwa haijafanya kazi.
Sasa tunafanana na mikoa mingine, kwa sababu na mimi nimekuwa nasafiri sana.
Ninyi watu wa Mpanda, wafanyabiashara wa Mpanda wengi sana wasafirishaji wa mazao.
Ndio, kutokana na hali hii nasema tunaishukuru serikali kwa sababu imetusaidia kwamba angalau sasa hata wananchi wa Mpanda ambao walikuwa wengine hawajawahi kuona maendeleo mazuri kama haya, wanashukuru na wanaipongeza serikali ya awamu ya 5 kwa kazi nzuri ambazo imekuwa inafanya.
Reli yenu hapo katikati ilikwama, ilizolewa na maji. Rais alitoa fedha, sasa reli ya Mpanda imekarabatiwa. Inataka nini? Ni mapenzi makubwa